Ndugu wananchi, julishe kuwa siku ya kilele ya hafla hii inatarajiwa kuwa ni tarehe 27 hii Septemba 2022 na itafanyika hapa katika viwanja hivi hivi tulivyokuwepo leo. Mgeni rasmi atakayekuwa hapa ni Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba siku hiyo tutashiriki wote kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunahitimisha vizuri ili tendo ambalo tumelianza leo. Ninaamini kabisa tukishikana mikono haki itatendeka na mkoa wetu wa Njombe utaenda kuondokana na migogoro mingi ambayo inatuzunguka. Nawaomba tujitokeze tena kwa mara nyingine kwa wingi siku hii pamoja na kwa siku ya kuadhimisha na siku hizi zote ambazo tuko pamoja hapa katika siku hizi 10 katika kuhitimisha hii miaka 27 ya Kituo cha Sheria za Haki za Binadamu.
Kuadhimisha miaka 27 kwa soko la LHRC, uongozi uliona ni vyema kufanya shughuli ya utoaji wa msaada wa sheria katika mkoa wa Njombe kutokana na ukweli kwamba wakati kituo kikitekeleza mpango kazi wake wa mwaka 2019 hadi 24 kilibaini uhitaji mkubwa sana wa wananchi kwa nyanja za juu kusini wa huduma ya msaada wa sheria hasa katika mkoa huu wa Njombe. Maeneo ya kisheria yatakayohusika katika huduma hii kwa kipindi tutakachokuwa hapa ni migogoro ya matunzo ya watoto, ndoa, mirathi, migogoro ya ardhi, kazi na kesi za jinai. Tunafurahi kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimeungana na sisi hapa, maana eneo la haki jinai ni eneo pia ambalo limekuwa na uhitaji mkubwa wa msaada wa sheria. Zoezi hili linalozinduliwa leo hapa Njombe mjini litafanyika katika eneo la Njombe mjini, Makambako pamoja na Njombe vijijini na kwa baadhi ya magereza ambayo tutayatembelea. Na ikifika tarehe 27 itakuwa ni kuhitimisha huduma yetu ya msaada wa sheria. Tukimaliza zoezi hili, tunakuahidi mgeni rasmi, tutaandaa taarifa na kuainisha mambo mahususi ambayo tutakayoyabaini katika kutoa msaada wa sheria, ambayo tunaamini kwamba ofisi yako ya mkoa inaweza kuyatatua, na yale ambayo yanatakiwa kwenda kwenye ngazi nyingine zikiwepo mahakama watasaidiwa mpaka yafike mwisho.
Watoto wanapata shida, unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Watoto, mama amefariki, baba amefariki, watoto wananyanyasika. Na waombeni wanasheria mtusaidie kwa hilo. Watoto wananyanyasika kwa sababu baba na mama wamekufa. Mtoto hana haki, anashindwa kusoma. Dawati la jinsia tunapata shida kwa sababu watoto wanapata shida. Nina kitabu hapa wamesema sheria ya watoto. Mtoto ana haki ya kusoma, mtoto ana haki ya kuishi. Akina mama wengi tunafanya biashara, tunawatekeza watoto wetu. Tunaona biashara ni muhimu kuliko watoto. Naombeni mtusaidie. Baada ya mwisho, ombi langu lingine, naomba hapa mwanzishe kituo. Mkimaliza muweke kituo, mtusaidie, tutasaidiana na sisi za jeshi la polisi ili amani itawale. Na washukuruni sana. Pale kwetu kuna dawati la jinsia na watoto. Karibuni wote, wanawake kwa wanaume na watoto. Asanteni sana.